Tulianza kupata chanjo hapa tangu tarehe 4 ile. Tulipata si tarehe 4, lakini wataalamu wameendelea kupata chanjo kwa kadiri muda unavyokwenda. Na inawezekana kweli pana changamoto, kwa sababu hata mimi nilipopata chanjo mara ya kwanza ile, kila asubuhi nikiamka nilikuwa nikitoka tu kwanza kitandani naenda kwanza kwenye kioo. Naenda kwenye kioo kwanza najiangalia sura imeanza kuelekea kwenye uzombi au bado niko binadamu. Hizi yani ni ukweli, hizi story ambazo zinapita pita kwenye mitandao huku zinaleta hofu kubwa sana. Lakini kumbe ukipata elimu ya kutosha unapata nafuu. Maana nilikuwa na stress kweli kweli. Unalala usiku, usingizi ukikatika tu haurudi tena, unaanza kuwaza. Unaenda kwenye kioo kwanza unaangalia, unafanya fanya hivi na nyusi uone zinapanda zinashuka. Unacheka kwanza, lakini unajiona bado uko salama, na mpaka leo bado niko salama. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba hizi chanjo ni salama kabisa, hazina shida yoyote, na ni muhimu kuchanja. Katibu tawala ameelezea hapa kwamba idadi kubwa ya wagonjwa ambao wameanza kupatikana tangu watu walipoanza kupata chanjo ni wale ambao hawajapata chanjo. Hata ukienda utakuwa ukuta pale hospitali sasa hizi umuulize ulipata chanjo? Hapana, wako vitandani kule wanaugua. Kwa hiyo inaonekana kwamba maelezo ambayo yanatoka kwa wataalamu ni maelezo sahihi, hayana utata, na sisi kama viongozi na wadau ni jukumu letu kuunga mkono juhudi hizo na kutoka hapa tukiwa mabalozi wazuri, ili tuweze kwenda kuisemea serikali vizuri, wizara, lakini pia kwenda kuokoa wenzetu ambao wanaweza kujikuta wameingia kwenye athari kwa uoga ambao kimsingi hauna maana. Ndugu zangu, mwisho kabisa naomba nimalize kwa kuwashukuru wote ambao tumeitikia wito huu.
Lakini kuhusu padri wa Orthodox pale alisema watu walikimbia walipoona ile fomu. Ile fomu ni kawaida duniani. Wenzetu huko walikoendelea, mkitaka kuchoma sindano una saini, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Wale ambao wamewahi kufanyia operation nafikiri wanajua, kabla sijakufanyia operation lazima usaini. Tunasema hivi, na daktari na mjikabidhi mbele ya daktari pamoja na mtoa dawa za usingizi, chochote atakachonifanyia naomba Mungu amsaidie anifanyie, na madhara yote yanayoweza kutokea naomba Mungu amsaidie asiweze kutokea. Bila kusaini hiyo karatasi sikupeleki kupasua, kwa sababu nikikupasua ikitokea vya kutokea, je, ile karatasi itanilinda kwamba sawa, mimi nilikuwa na nia njema, lakini bahati mbaya imetokea kitu kama hiki. Kwa ile chanjo ile karatasi ilikuwa design na watu wa Shirika la Afya Duniani, ambao kwao kule ni lazima iandikwe hivyo. Sasa nilikuwa naomba kwamba hata kama ametoa, usikuwa na mashaka sasa kama ametoa kwa nini sasa? Kwa nini waliandika vile? Ni kwamba waliandika vile kwa sababu tulifuata taratibu za wenzetu waliotoka huko zilikotoka hizo chanjo. Lakini hizi chanjo ni salama sana. Alikuwa kwa mfano chanjo kwa na chanja hii, mimi nawaambia watu kwamba hii ni chanjo mshenga. Chanjo mshenga ni kwamba mimi nataka kuoa. Na samahani natoa huyu kwa sababu namfahamu, nataka kumuoa huyu hapa binti. Si ndio jamani? Huyu hapa. Na kutuma wewe uwe mshenga wangu, upeleke maneno yangu kwa bwana Mwakalebela nataka kuoa. Jamani mfano tu. Sasa mwasi upate mke. Sasa huyu atakachoambiwa huko, mimi siwezi, sio, yani mimi napata mke kwa kupitia mshenga ambaye kwa kweli hata madhara yake yanakuwa ni madogo. Kwa hiyo chanjo ambayo tunachanja Johnson Johnson, mimi nilikuwa naipenda sana kwa sababu ni kwamba imetengenezwa hapa ikapelekwa kwa mdudu ambaye hana madhara, amechukua kumbukumbu za mimi, sinakupa maneno bwana, kwamba naomba kumwambia nampenda sana kwa sababu anatengeneza nywele, anapaka wanja. Si ndio jamani? Si ndio? Basi mimi nabaki sasa, wanakwenda kule sio mimi. Ukinikatalia huyo huko niliyokutuma akinikatalia sitaumia, kwa sababu mimi sikuwepo, utaambia tu bwana, kule bahati mbaya. Kwa hiyo chanjo hizi ni salama sana, hazina madhara yale kwamba watu wengine wanasema eti wewe ukiingia mle inafaa. Nilikuwa nina document hapa nzuri sana ambayo nitawapa wale wanaokwenda kutoa chanjo. Na kingine na muunga mkono ndugu yangu hapa kwamba unapoenda kufanya kampeni ya kitu chochote.
Lazima uwe na elimu kubwa ya hicho kitu, uweze kuelimisha watu. Usiseme tu hii chanjo haina madhara, haina madhara kivipi? Kwa hiyo nilikuwa naomba wachangiaji nao, of course tutaongea sisi na watu wengine wadau wa afya, uwe na elimu ya kutosha. Hii chanjo unatoa mifano halisi ambayo inaweza kusaidia mtu akakuelewa. Baada ya kusema haya machache, nashukuru